Moja kati ya kitu ambacho nimeona sasa hivi kimeanza kuwa kikubwa kwenye mitandao ya kijamii ni kutunishana misuri kwamba oh, sisi mwekezaji wetu ameweka fedha nyingi kuliko timu yenu. Oh, sisi huyu bwana mdhamini mkuu ameweka fedha nyingi kuliko timu yenu. Kitu ambacho nimeona kinahitaji kidogo ufafanuzi, kwa sababu the way ambavyo inavyozidi kwenda viral ndivyo ambavyo inavyokuwa ngumu pia sometimes kuiregulate na vitu kama hivyo. Sasa wacha nikwambie kwamba ndani ya kikosi cha Young Africans wao mdhamini mkuu ni SportPesa, ambaye SportPesa aliweka kitita cha milioni 12 kwa miaka milioni 12 point something kwa miaka takriban mitano, miaka mitatu I mean, na aliingia hapo mwaka 2022. So ukiangalia kwa miaka hiyo mitatu 2022, 23, 24, 25, maana yake mwaka huu huyu jamaa atakuwa anamaliza mkataba wake, na itabidi Young Africans kwa namna moja ama nyingine wakae chini pamoja na huyu sasa mdhamini mpya kutafuta ni kwa namna gani sasa wanaweza wakaongeza mkataba na wakatoka hapa ambapo alipo na Young Africans wakajikuta wananeemeka vizuri. Kwa kusema hivyo sasa rasmi tunaweza tukasema Young Africans wanaweza wakatengeneza fedha nyingi sana kutoka kwa mdhamini mkuu wa kikosi hiko, kwa sababu lazima ataweka fedha nyingi kuliko namna ambavyo alikuwa ameweka hapo awali. Lakini up to date Simba ndio timu ambayo ina title sponsor ambaye anatoa fedha nyingi kuliko timu yoyote. Unazungumzia bilioni 20 kwa miaka mitatu, sawa sawa na bilioni 6.6 ambazo hizi zinatolewa kwa miaka mitatu. Zitaenda kusaidia Simba kuwa na msuri wa kifedha, kusajili wachezaji ambao wanawataka, kwenda kambi nzuri na vitu kama hivyo. Although haitoshi ile fedha, kwa sababu tunazungumzia matumizi ya Simba katika msimu mmoja ni zaidi ya bilioni 30, wamepata bilioni 6 tu. Ukiweka na ile ambayo anapata kwa anaitengeneza merchandise za majezi bilioni 5, maana yake wanapata bilioni karibia 11, ambazo hizi bilioni 11 ukiangalia wanachokitaji ni bilioni 30, maana yake wanahitaji kujaziwa tena bilioni 20. Zinatoka wapi? Hapo ndo swali la kimsingi linapokuja. Lakini kimsingi mpaka sasa Simba wao wana title sponsor ambaye anatoa fedha nyingi kuliko kikosi ya Young Africans. Although ninaamini Young Africans wanaenda kuleta comeback, na comeback yao itakuwa ni heavy kwa sababu SportPesa ataweka fedha nyingi, kwa sababu kwanza tu ya kiushindani. The way ambavyo panakuwa na ushindani mwingi ndivyo ambavyo biashara yao inavyokuwa kubwa. So naamini kwamba kwa sababu ya issue za ushindani, fedha atakayoweka huyu bwana itakuwa ni kubwa sana ili kumbit Betway na ili Young Africans wapate mileage, wamtangaze, wafanye nini, kila kitu kiende vizuri. Ni hayo tu kwa sasa ambao nilihitaji nikupe, na nafurahi kwamba ufafanuzi wangu umekaa vizuri. Usisahau kuniandikia hapo chini kwenye comment. Asante bye bye.